Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa jina naitwa Abdul Mannan Muhammad Hassan. Nimechaguliwa na kamati ya maandalizi ya mashindano haya ya Mfalme wa Morocco au mashindano ya taasisi ya Mfalme wa Morocco inayohusiana na wanazuoni wa Afrika. Kwa hiyo mashindano hii inasimamiwa na taasisi ya Mfalme wa Morocco ya wanazuoni wa Afrika. Na mwenyekiti wa taasisi hii kwa hapa Tanzania ni Mheshimiwa Mufti Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na kwa bahati nzuri alhamdulillah, mashindano haya huwa inafanyika kila mwaka katika nchi tofauti, lakini kwa mwaka huu wamechagua Tanzania iwe ni sehemu yenye kufanyika mashindano haya, na mimi wamenichagua kuwa ni mmoja katika majaji, kwa sababu majaji wapo pia wanatoka pia katika nchi tofauti, lakini kwa Tanzania mimi ni miongoni mwa majaji. Tupo majaji wa nne, wanaume watatu na kijana na mwanamke mmoja, pamoja na majaji wengine kutoka nchi tofauti. Mashindano haya yapo vipengele vitatu. Kuna sehemu ya kuhifadhi Qur'ani nzima kwa aina tofauti ya usomaji, na sehemu ya pili ni kuhifadhi Qur'ani nzima kwa aina moja inaitwa ni riwaya ya Warsh, na sehemu ya tatu ni kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kwa maana kwamba sehemu hii wanakuwa wanazingatia zaidi sauti, lakini pia ufanisi zaidi katika usomaji. Kwa sisi majaji mambo mengi tunaangalia, kikubwa kwanza ni hifdhi kwa wanaojaji upande wa hifdhi. Kwa hiyo wanaangalia vile kijana alivyohifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile anavyosoma na anavyojiamini na utulivu wake na anavyokamilisha misingi yote ya usomaji wa Qur'ani. Naam. Alhamdulillah. Washiriki kwanza, kikubwa tunatakiwa tuishughulikie sana Qur'ani, tuisome sana Qur'ani, tujifunze sana Qur'ani. Mbali na kuisoma Qur'ani na kujifunza, lakini pia tuifanyie kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mfumo wa maisha. Qur'ani ina mafunzo mengi sana nzuri inayohimiza amani na mambo mengine mengi. Lakini pia Qur'ani ili uweze kuisoma vizuri na upate raha yake ni kujua misingi yake na jinsi inavyosomwa. Kwa hiyo vijana wetu wazingatie sana misingi ya usomaji wa Qur'ani baada ya kuwa wameshahifadhi Qur'ani, na wamtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusoma Qur'ani, wala wasio wanashindana kwa ajili ya kupata pesa, kujulikana na mambo mengine. Kwani ukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika mambo haya, Allah anakufanyia wepesi. Na kwa bahati nzuri Tanzania tunao washiriki wawili. Mshiriki mmoja ni binti, ndio atakayetuwakilisha katika kipande cha hifdhi, na ni mdogo sana, nadhani umri wake miaka 11 au 12, na ni binti. Kwa hiyo hiyo kwanza ni fahari kubwa sana sisi wa Tanzania tumepata. Tumuombee Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye naye amwezeshe aweze kuchukua nafasi iliyo nzuri, kwani mwaka jana wa Tanzania tulishinda katika nafasi ya tajwidi. Mwaka jana kulikuwa kuna corona, kwa hiyo haikufanyika katika sehemu yani face to face, lakini ilifanyika kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo Watanzania alhamdulillah tukawa washindi wa kwanza katika sehemu ya tajwidi. Hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu pia mwaka huu pia tuchukue nafasi zote mbili insha Allah, ya tajwidi lakini pia nafasi hii ya hifdhi. Na mimi ni kama jaji nipo katika sehemu ya kusoma Qur'ani nzima kwa hifdhi, lakini pia kwa aina tofauti ya usomaji.